Kwanza niwatoe mashaka, Yanga amesajili usajili wa mahitaji.
Ndio.
Yanga ukiangalia, hata muuliza shabiki wa Yanga, ukimuuliza Yanga inahitaji nini, atakwambia tunahitaji winga. Yanga unahitaji nini? Utaambiwa tunahitaji forward.
Ndio.
Baada ya Dube kuondoka. Yanga anahitaji nini? Atakwambia Yanga anahitaji namba 6. Yanga anahitaji namba 10. Kwa viongozi wa Yanga mwanangu, kama wanakula popcorn, wamerelax kwa sababu usajili wao unaonekana. Gundua kwamba Yanga ni klabu kubwa kiasi gani. Yanga walipotuma ile ofa ambayo wakala wa Girimugisha alitaka, wakaanza kuona mbona kama mchezaji wetu ana thamani hivi.
Ndio.
Mimi katika historia zangu kipindi nasoma shule kuna shairi moja la Sungula, Sungula kaluka luka, unalikumbuka? Alivyotaka kuangua zile ndizi alivyozikosa akasema ndizi zenyewe zishaiva, mimi sizitaki.
Sizitaki mbichi hii.
Kiukweli unavotaja Peter Shalulile, Shasha Boy, ni miongoni mwa washambuliaji bora barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Ukitaja watatu, Shalulile anza kawa wa kwanza, wa pili.
Ndio.
Wa kwanza anza kawa Mo Salah, unakuja Shalulile, unakuja Sadio Mane. Ni watatu tu.
Mchome.
Washambuliaji bora barani Afrika. Mimi nakwambia Shalulile,
Ndio.
hakuna klabu Afrika isiyotamani kuwa na mshambuliaji kama yeye.
Hakuna klabu isiyetamani
Afrika kuwa na mshambuliaji kama Peter Shalulile.
tuendelee.
Na kiukweli Yanga wameni surprise. Unaona leo nimechelewa kufika kwenye kipindi.
Ndio.
Jana sijapata usingizi. Najiuliza ni AI, ni utani au Yanga ndo zile siasa za kwenye uchaguzi wanazosema.
Ndio.
Lakini nikiangalia GSM kahusika. Yanga wamemtangaza, hapana, hao watu wako serious. Shalulile, kitendo cha Yanga kumsajili ni sawa Yanga amelipiga teke kombe la NBC hatua 100 kutoka Simba alipo. Yaani amelipiga teke, msilisogelee.
Yaani Simba hawatakiwi kabisa kuligusa kombe la NBC kwa ujio wa Peter Shalulile.
Kuligusa kabisa. Mwanangu, kwa mimi naifuatilia mpira, kwenye mechi moja ya Yanga, Yanga anaweza katengeneza nafasi 15.
Ndio.
Nafasi 15 lakini anafunga goli 3.
15. Ndio.
Ukipata bahati ya kumpata mshambuliaji kama Peter Shalulile ambaye nafasi goli, convert hizo 15, Shalulile anafunga ngapi?
Ndio. Sasa tuanzie hapo MCHOME. Mamelodi wenyewe hawakutamani kubaki na mchezaji wa aina hii. Kwa nini wamemwacha?
Walitamani. Sema Peter Shalulile ni mchezaji mwenye misimamo. Kipindi amesajiliwa yule forward yao kutoka Brazil anaitwa nani? Mshambuliaji ambaye alikuwa anaanza kutoka Brazil. Wakamdharau Shalulile.
Ndio.
Yule mshambuliaji alivyowakataa Mamelodi akataka kuondoka.
Ndio.
Wakarudi mezani kujadili na Shalulile. Shalulile akasemaje? Bana nyesi mlinikataa na mkaniona sifai.
Ndio.
Mimi sitaki kucheza kwenu, mkataba wangu unaisha na siongezi. Kuna story watu wanatengeneza kwamba sijui Shalulile Mamelodi wamemwacha.
Ndio.
Shalulile ndo kaiacha Mamelodi.
Kwa hiyo Shalulile ndo kaikataa Mamelodi na sio Mamelodi kumkataa Shalulile.
Kaangalia. Hapana, kaangalia kabisa kwamba timu yenye ndoto sasa hivi ni ipi.
Hii unatupa wewe ujue MCHOME.
Na wapa exclusive. Ameangalia Shalulile, Da Young Africans ndo timu yenye qualities ya kwenda kuchukua kikombe cha Afrika. Timu yenye qualities ya kwenda kuchukua ubingwa na vikombe vyote vya Tanzania. Shalulile amependa furaha, amechagua furaha. Ukija Da Young Africans, mchezaji mkubwa, unapata vitu vitatu. Unapata umaarufu, njia panda mafanikio ya kwenda Ulaya, unapata makombe. Shalulile afanyeje?
Sasa MCHOME, wewe unajitambulisha kama shabiki wa Simba Sports Club na unafurahishwa na yale yanayoendelea Jangwani.
Swadakta. Swadakta.
Wewe ni shabiki wa aina gani? Na wakati huo huo mashabiki wa Simba Sports Club hawana imani na wewe, hawakuamini na wanaona si mwenzao, ni vile tu kondoo umejivika ngozi ya chui ama chui aliyojivika ngozi ya kondoo kujigeuza mnyama mmoja kwenda mwingine. Unawezaje MCHOME? Wewe tukuhesabu ni shabiki wa aina gani?
Mimi bahati nzuri nipo kwa mchungaji Koani Musa. Si ndio?
Ndio.
Nadhani wenyewe Biblia mnasoma. Yesu alishuka kwa niaba ya Wanaisraeli wakamkataa, akageukia mataifa mengine. Sasa mnakumbuka?
Sawa. Zidi sahihi kabisa.
Si kweli?
Sahihi.
Kwa mimi mashabiki wa Simba, mkiona mchango wangu hauna maana, Yanga wanauzingatia na wanafanya kilicho kizuri. Kabla ya dirisha la usajili kuanza, niliwahi kusemaga na nikawaomba viongozi wa Yanga kwenye interview yangu.
Ndio.
Kwanza msajili wachezaji wa aina tatu. Wa kwanza future player.
Ndio.
Wachezaji ambao wanaweza kaijenga Yanga kesho. Project.
Ndio.
Ndio tunaona wakina Chuga, wakina Gamal wamekuja, unaona wakina wachezaji kutoka KMC, Mihambo, wale ni future player.
Ndio.
Mwijaje, wale ni future player.
Phase ya pili Yanga niliomba wasajili ni MVP materials. Ma MVP, yani material ya MVP, Quality.
Materials, quality kabisa.
Alafu third ya tatu ni A plus player. Yani mchezaji ambaye akienda kwenye timu yoyote barani Afrika ni first 11.
Ala.
Au anaitwa first nani A plus player. Unamwona Shalulile kashuka. Unamwona Sheikh Ibrahim Toure kashuka. Unaona MVP Albert Kanani? Kanani?
MCHOME.
Kangwanda.
Wakati unamwaga hizo sifa, wakati unamwaga hizo sifa, hii ya sasa ukimtoa Peter Shalulile yasemekana ni plan B ya Yanga baada ya plan A kufeli, ambapo ndio kina wale Fromo, Bitegeko, tunazungumzia Aziz Ki na hata Girimugisha. Hii inaonekana kama ni plan B. Tunaendaje? Lazima tuende. Ili unalisemeje?
Kaka Girimugisha ni mchezaji mzuri, ni what a player.
Ndio.
Girimugisha kabla hajahitajika na Yanga, thamani yake sokoni ilikuwa ni dola milioni 1.5.
Sawa.
Kabla hajahitajika na Yanga.
Ndio.
Na hapo ndo unakuja kugundua kwamba Yanga ni klabu kubwa kiasi gani. Yanga walipotuma ile ofa ambayo wakala wa Girimugisha alitaka, wakaanza kuona mbona kama mchezaji wetu ana thamani hivi, anahitajika na Yanga Afrika.
Ndio.
Wakaanza Girimugisha thamani yake huyu ni dola milioni 5. Kwa Yanga amekutana na huo mtihani sokoni. Yaani kutokana na ukubwa wa klabu yao, wakimhitaji mchezaji automatic anapanda thamani.
Allah.
Ndio kinachotokea. Lakini I believe, believe me, Yanga msimu wa mwaka jana Simba tulimwashia taa nyekundu na tukapiga hatua 3 katika 5 kumsogelea, zikabaki hatua 2 tu.
Ndio. Ndio.
Yanga dirisha hili amepiga hatua 10 kwenda mbele. Kwa tuna hatua 12 mbele za kufuata Yanga.
Kuna watu wanaamini pengine Yanga kwenye usajili this time ni kama wamefeli. Wewe unaamini na kuona kama wamefaulu, au ambao wanaona kama Yanga wamefeli, unawaambiaje MCHOME?
Kwanza ni watoe mashaka, Yanga amesajili usajili wa mahitaji.
Ndio.
Yanga ukiangalia, hata muuliza shabiki wa Yanga, ukimuuliza Yanga inahitaji nini, atakwambia tunahitaji winga. Yanga unahitaji nini? Utaambiwa tunahitaji forward.
Ndio.
Baada ya Dube kuondoka. Yanga anahitaji nini? Atakwambia Yanga anahitaji namba 6. Yanga anahitaji namba 10. Kwa viongozi wa Yanga mwanangu, kama wanakula popcorn, wame relax kwa sababu usajili wao unaonekana. Lakini natoa mfano klabu yangu ya Simba. Mpaka sasa hivi tuna mawinga almost wa kigeni wanne.
Ndio.
Mawinga almost Wanne.
wanne.
Kuna Anicet Aura, kuna Libasse Gueye.
Ndio. Sawa.
Tuna Elie Mpanzu. Tuna huyu tumemsajili mpya si Malagwa Kaleso.
Keleso.
Keleso. Winga wanne. Kuna Bakari Msimu, winga watano. Hem, jiulize hicho kikosi wanachezaji.
Lakini huwezi kuona kwamba hawa watu wamesajili quality player kabisa kabisa au
Mahitaji ya Simba sio quality player. Mahitaji ya Simba kuna maeneo yalikuwa yanahitajika yapate usajili kwa sababu mawinga wenye quality tulikuwa nao.
Ndio.
Tulikuwa tuna Elie Mpanzu, tuna Libasse Gueye na washa prove.
Ndio.
Tumemuongeza Bakari Msimu ilikuwa inatosha. Hapo tulikuwa tunarudi kati.
Ndio.
Tunachukua namba 6 mmoja wa kigeni, tunamchukua namba 2 wa kigeni, tunamchukua namba 3 wa kigeni. Mawata player. Simba inakuwa imeshiba. Ukija kati watu hapo, mbele watu hapo, nyuma watu hapo. Lakini kumtegemea mchezaji aliyeachwa na Azam, aliyepewa thank you kwa kiwango kidogo, kusema eti huyu beki atakuja kutusaidia kimataifa.
Ndio.
Kwa kweli mtanisamee mashabiki wa Simba.
Ndio.
Siungani na nyie.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia mimi, wasikilizaji na hata watazamaji kwamba usajili huu Simba wamefeli, wamefaulu. Unazungumziaje usajili wa Simba Sports kwa ujumla wake?
Simba hatujafeli kwenye usajili. Niweke sawa.
Ndio.
Wachezaji tuliowasajili ni wenye viwango vizuri. Lakini sio usajili wa mahitaji. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maeneo ambayo yenye udhaifu misimu mitatu mfululizo hatujayaboresha. Simba tunapoteza ubingwa msimu wa mwaka juzi.
Ndio.
24-25 tunafungwa mechi ya mwisho na Yanga goli 2. Umeelewa? Sehemu yenye udhaifu ilikuwa sehemu ya Shomari Kapombe.
Ndio.
Na Yanga walikuwa wanatokea huko. Sasa niambie mpaka sasa hivi ni mchezaji gani aliyesajiliwa wa Simba mwenye quality ya kumweka Shomari Kapombe benchi? Niambie ndugu mtangazaji.
Hakuna.
Sasa kama hakuna, ina maana bado hatujatibu tatizo. Unaweza kawa una washambuliaji wazuri wakafunga, lakini anayekupa alama 3 ni safu ya ulinzi. Kama una safu bora ya ulinzi huwezi kupata alama 3 always, huwezi.
Huwezi kaka, watu watachomoa ulichokifunga, watarejesha na watakuongeza.
Ndio.
Yeah.
Hebu tusogeze mic hiyo kwa Meja tumsikie naye Meja anasemaje huyu Mnyakyusa. Meja, wewe naye ulikuwa Simba ukahamia Yanga. Inawezekanaje kwa timu na shabiki wa mpira ambaye ana danki danki kwa hizi timu kama unaziweka moyoni ama rohoni ukahama? Kwako imewezekana vizuri ama wanakusingizia?
Yesu alishawahi kuulizwa kwamba kwa nini unakaa na kunywa na watu wenye dhambi?
Ndio.
Aliwajibu kwamba daktari mwenye afya hahitaji daktari. Maana yake ni nini? Ni kwamba furaha ya mtu huwa inakuwa ni ya mtu binafsi. Na ndio maana sisi tumekuja hapa kwa kuhani Musa, kwa sababu ni mtu ambaye anatujenga kiroho, ni baba wa kiroho.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo furaha ya mtu huwa akuletei mtu. Ukitegemea mtu akupe furaha unakuwa unapata matatizo. Kwa hiyo swala la ushabiki ni kama swala la mapenzi, ni kama masuala ya kiimani, ni kile ambacho unawiwa. Kwa hiyo kwanza mimi nilikuwa Simba kwa sababu Simba nilikuta nyumbani.
Ndio.
Unaamka Yes, unaamka asubuhi unaambiwa unakuta wazazi wanashangilia wanafanyaje, lakini baadaye nilipopata akili sasa timamu nikagundua kumbe nilikuwa niko sehemu ambayo sikupaswa niwe.
timu ya familia.
Umeelewa? Si matokeo. Sababu mimi sasa hivi na mwaka wa pili niko Yanga.
Una enjoy?
Na enjoy kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipenda, yani kutoka moyoni.
Sasa ilikuwaje?
Mike hapa.
Sasa Meja, ilikuwaje? Tangu unazaliwa umekuta Simba nyumbani, umekaa umri wako wote. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi 40 plus,
40 plus.
Ndio na miaka miwili.
40 plus.
Yes.
Kama tuseme labda kama ni 42 sawa. Yaani miaka 40 nyuma umekuwa shabiki wa Simba. Unawezaje miaka miwili ndio ukawa shabiki wa Yanga?
Kama umenielewa vizuri ni kwamba nimekwambia furaha huwa inakuwa ya mtu binafsi. Mwanzo nilikuwa na ilikuwa unajua sio kwamba kuhama ilikuwa yani si miaka miwili iliyopita. Ilikuwa muda mrefu. Sasa unahama vipi? Umeelewa? Yani sio tu kunijua, ni kwamba hiki ambacho unachokiuliza wewe ndio nilikuwa nafikiria kwamba nitaulizwa sana kwamba wewe kwa nini umehama. Nadhani wakati ulikuwa umefika tu wa mimi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na ni nini, ni kwa nini ni Yanga na sio Simba? Na niliona nini Simba mpaka nimeenda Yanga? Ni kwamba nilipogundua kwamba Simba ni timu ya mtu, ndio hapo hasira ikanizidi. Yaani mwanzo nilikuwa na hasira.
Huyo mtu ni nani uliyemgundua wewe ndio mwenye Simba?
Ni Mohamed Dewji ambaye alifanyiwa mahojiano akasema kwamba yeye alinunua Simba miaka 5 iliyopita na kwa thamani ya shilingi bilioni 20. Hasira ndio ikanipata zaidi.
Pale ndo hapa alipokuchefua.
Ndio hapo nikaona ndio sehemu ya kutokea hapa.
Kuhama ni model.
Na kwani sasa ni shida?
Shida ni nini? Kwamba uongozi wa Simba haukuja kukanusha ile taarifa. Kwa hiyo nikaona kama Mo amezungumza kwamba Simba ni mali yake na uongozi, afu kukisikia Yanga kwa kwambia ni timu ya wananchi, nikaona niende kwa wananchi.
na uongozi umekaa Yes. Kama mwananchi uende kwa wananchi wenzio.
Na sasa na nimepokelewa vizuri na maisha yanaenda.
Yanga ndo wako kwenye harakati za usajili hapa. Tumemgusa Peter Shalulile, lakini Mawata player wameshushwa hapa night, lakini pia wameshushwa mchana kweupe. Wengi wakiamini Yanga pengine ndo anakwenda kupata anguko.